Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa ya pili kwenye kitabu hiki Sharhu al-Manzumati al-Baiquniyati li Muhammadi ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lilmuslimin. Nasallallahu ta'ala an yanfa'ana bihi. Kwenye darasa hii ya pili, qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala, amesema mtunzi Allah mrehemu, bismillahi arrahmani rahim. Bismillahi, ninaanza kusoma au ninasoma kwa kutaka msaada wa jina la Mwenyezi Mungu Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahim, mwenye kurehemu. Albasmalatu, hii bismillahi, ayatun min kitabillahi, ni aya ndani ya kitabu cha Allah azza wa jalla. Azza, Allah ambaye azza ametukuka, wa jalla na ametakasika. Fahiya min kalami llahi ta'ala, fahiya, basi hiyo bismillahi, min kalami llahi ta'ala, ni miongoni mwa maneno ya Allah ambayo ameyazungumza. Ta'ala, hali ya kuwa ametukuka. Bismillahi hiyo yubtada biha, huanzwa, fi kulli suratin, katika kila sura, min suwari alqur'ani, miongoni mwa sura za Qur'an alkarimi, Qur'ani tukufu, ila isipokuwa surata Bara'atun, isipokuwa kwenye hii sura Baraa, suratu Tauba, fa innaha la tubtada'u bilbasmala, fa innaha, kwa hakika ya hii suratu Tauba, suratu Baraa, la tubtada'u bilbasmalati, hayanzwi na bismillah, ittiba'an, ikiwa ni kufuata lisahabati, masahaba, ridwanullahi alaihim, Allah awaridhie. Wao walikuwa wakisoma sura hii hawaanzi na bismillah. Kwa hiyo sisi pia hatusomi tukiwa tunafuata masahaba. Walau anna albasmalata, na lau hii bismillah, kanat, ingelikuwa, qad nazalat, imeteremka imeshuka, fi awali hadhihi surati, mwanzoni mwa hii sura, suratu Tauba, lakanat mahfudhatan, basi ingelihifadhiwa, kama hufidhat, kama ilivyohifadhiwa bismillahi fi baqi suwari, kwenye sura nyingine. Walakinaha lam tanzil ala nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini bismillahi haikuteremka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoteremka suratu At-Tauba. Walakina sahabata ashkala alaihim, lakini masahaba bwana iliwatatiza. Hal suratu Bara'atun, je, hii suratu Baraa, suratu Tauba, min al-anfali, ni katika suratul Anfali, yani ni aya za suratul Anfali, am annaha suratun mustaqillatun, au hii suratu Tauba ni sura ambayo inajitegemea. Kwa hiyo ikawatatiza. Fawadha'u fasilan, wakaweka kitenganishi na kipambanuzi, bainahuma, baina yake, duna albasmala, bila ya kuweka bismillah. Kwa hiyo ikiwa ni katika suratul Anfali, maana ukimaliza suratul Anfali unasoma kabisa suratul Tauba bila ya bismillah, na ikiwa ni kivyake vyake. Kwa hiyo wao wakaweka hicho kipambanuzi na kitenganishi. Walbasmala, tuna hii bismillah, fiha, kuna ndani ya bismillah jarun wa majrurun, jarun wa majrurun, kuna herufi ya jarri na kuna majruru aliyetiwa jarri, wa mudhafun ilayhi, na kuna mudhafun ilayhi, wa sifatun, na kuna sifa kwenye hii neno bismillahir rahmani arrahim. Faljaru wal majruru, herufi ya jarri na majruru wake aliyetiwa jarri, kwa hii herufi ya jarri huwa ni bismi, kwa sababu hii ba'u ni harfu jarri, harfu jarri, alafu Ismi ni ismun majrurun bil ba. Kwa hiyo hawa ndio aljar wal majrur. Wal mudhafu ilayhi, na aliyeegemezewa kwake, kwa sababu hii bismi ni aljar wal majrur, lakini hii ismi ni mudhafun, alafu kuna mudhafun ilayhi aliyeegemezewa kwake, kwa sababu ismi jina la neno ismi limeegemezwa kwa lafdhul jalal, neno Allah. Kwa hiyo hii ismi pia ni mudhafun, alafu wal mudhafu ilayhi, na yule aliyeegemezewa hii ismi mudhafu ilayhi huwa lafdhul jalala, ni hii lafdhul jalala, ni hili neno tukufu la Allah, jina tukufu la Allah hili ambalo ni Allahu. Kwa hiyo huyu ndio mudhafun ilayhi. Wa sifatu, na sifa ni ipi? Hiya arrahmani arrahim, kwa sababu ni bismillah, lafdhul jalala, neno Allah lina kasra kwa sababu ni mudhafun ilayhi majrur, alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih. Sasa hii arrahmani sifatun ni naati ya lafdhul jalala Allah, kwa hiyo sifatun li Allah majrurun wa alamatu jarrihi alkasratu dhahiratu ala akhirih. Alafu arrahimi ni sifa tena ya pili ya lafdhul jalal. Kwa hiyo hii ni naatun na hii pia arrahim ni naatun. Arrahman ni naat na arrahim pia ni naat. Na kwa faida kidogo tu, inafaa kuwatenganisha kati ya sifa na yule anayesifiwa. Si lazima sifa iwe inamsifia huyo anayesifiwa, inawezekana ukatenganisha. Kwa hiyo inafaa hapa lakini si kwenye Qur'ani ukasema bismillahi alafu hii sifa ukamkata na hii lafdhul jalala, ukasema arrahmana arrahimi au arrahmanu arrahimi, sawa, au ukasema arrahmani arrahima au arrahmani arrahimu, sawa, au vyovyote utakavyoamua. Lakini ukipita kwa dhamma hii arrahman, maana yake anakuwa ni habari ya mubtada ambaye imeondoshwa. Maana yake bismillah, ninaanza au ninasoma kwa jina la Allah, kwa kutaka msaada kwa jina la Allah, alafu huyo Allah aani rahim arrahmana, ninamkusudia arrahman, maana yake atakuwa ni mafuulun bihi. Au ukipita kwa dhamma huwa arrahman, huyo Allah yeye ndiye mwingi wa rehema, inakuwa ni habari ya mubtada. Kwa hiyo ukipita kwa nasbi, ukipita kwa kasra ni naatu zote hizo. Ukizipita kwa rafu dhamma itakuwa ni habari ya mubtada ambaye ameondoshwa, takdiri na kuwa huwa. Ukipita kwa nasbu itakuwa ni mafuulu bihi kwa kitendo ambacho kimeondoshwa, maana yake aqsidu au aani au uridu arrahmana, uridu rahima. Kwa hiyo inafaa hata kule wa sallallahu ala nabiyina, ala ni harfu jari, nabii ni ala nabiyina ismun majrur, nabii wa huwa mudhafun, na itakuwa ni mudhafun ilayhi. Ala nabiyina Muhammadin, sawa, Muhammadin, au unaweza kusema Muhammada au Muhammadun, ukapita njia kama hizi ambazo tumezipita hapa kwenye lugha inakubalika. Wa kullu jarin wa majrurin, na kila herufi ya jari na yule majruru wake, la budda lahu, ni lazima, min almutaallaq, wawe wanashikilia sehemu, wanafungamana na sehemu fulani. Imma bifi'li, imma jaru na majruru wake watafungamana na fi'li, kaqama, kama vile qama, au maanahu, au watashikamana na watafungamana na kitu ambacho kina maana ya fi'li, kama vile kasmi alfa'il, kama ism alfa'il au ismi almaf'uli, au wanaweza kufungamana na ism maf'uli pia, mathalan kwa mfano. Falbasmalatu hi bismillah mutaalliqatun, imefungamana na imeshikana bimahdhufin, na kitu ambacho kimeondolewa. Fama huwa almahdhufu, ni kipi hicho kilichoondolewa? Ikhtalafa an-nahwiyuna, wametofautiana wanachuoni wa nahau, fi taqdiri hadha almahdhufi, katika kukadiria hichi kilichoondolewa. Lakin ahsanu ma qila, lakini kauli nzuri iliyosemwa pamoja na khilafu hiyo, Fihi, kwenye jambo hili, wa huwa sahihi, na ndio kauli sahihi, wa huwa sahihu anna almahdhufa, hakika kilichoondolewa, fi'lun ni fi'li, ni kitendo, mutaakhirun, ambacho kinakuja hali ya kuwa kimechelewa. Kitendo hicho munasibun lilmaqami, kinaendana au kinatakiwa kiendane na sehemu husika. Kivipi? Tumsikilize shekhe. Mithaluhu, mfano, idha qala rajulun bismillah, atakaposema mtu fulani bismillah, sawa, wa huwa yuridu an yaqra, na hali ya kuwa mtu huyu anataka kusoma an-nazma, hii tungo au mashairi, fa inna taqdira yakunu, basi makadirio sehemu hiyo ya hiyo fi'li iliyoondolewa inakuwa bismillahi aqra'u, kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu ninasoma. Ushaona? Kwa hiyo fi'li inatakiwa iendane na sehemu husika. Wa idha kana an-nadhimu huwa alladhi qala bismillah, na atakapokuwa huyu mtunzi wa mashairi ndiye ambaye amesema bismillah, fa inna taqdira yakunu, hakika makadirio hapa yanakuwa bismillah anzimu, manake kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu ninatunga. Walimadha qaddarnahu fi'lan wa lam nuqaddirhu isma fa'ilin mathalan, na kwa nini tumekadiria fi'li na hatujakadiria ism fa'il au ism maf'ul mathalan? Kwa nini? Sheikh Al-Uthaymeen anasema naqulu, tunasema tukiwa tunatoa majibu ya swali hilo ambalo tumejiuliza, qadarnahu fi'lan, tumekadiria kwamba kilichoondolewa au kilichoondoka kuwa ni fi'li, lianna al-asla, kwa sababu asili fil amali, katika utendaji, al-afalu ni vitendo. Yani ili kupatikane tukio fulani, basi kinatakiwa kipatikane kitendo, ndio asili. Walihadha, na kwa sababu hii, yaamalu alfi'lu, inafanya kazi kitendo, biduni shartin, bila ya sharti yoyote. Wamasiwahu, na chochote kisichokuwa fi'li, min alawamili alismia, katika vitendea kazi vya kimajina, fa innaha, kwa hakika vitendea kazi hivyo kama ism fa'il, ism maf'ul na wengineo, yahtaju ila sharti, wanahitaji masharti kama tulivyoona jana kwenye darasa ya nahwu. Walimadha qaddarnahu mutaakhiran, na kwa nini hicho kitendo ambacho kimeondolewa tunakikadiria kikiwa kimechelewa, hali ya kuwa kimechelewa? Kwa nini kichelewe? Kwa nini kisianze? Sheikh anasema naqulu, tunasema hali ya kutoa majibu, qaddarnahu mutaakhira, tumekadiria hiyo fi'li ikiwa imechelewa, liwajhaini, katika njia mbili au kwa sababu ya njia mbili. Kwanza, njia ya kwanza atayammunu au atayammuni, unaweza kusema zote mbili. Atayammuni maana yake atabarruk wa tafaul. Kwanza tunataka baraka na tunatarajia kheri, bilbudaati bismillahi taala, kwa kuanza na jina la Mwenyezi Mungu mwenye kutukuka. Liyakuna smullahi taala huwal muqaddama, ili liwe jina la Mwenyezi Mungu mtukufu huwal muqaddama, ndilo lililotangulizwa. Si bismillahi, alafu hicho kitendo chetu kinakuja kuchelewa. Kwa mfano aqra'u au adkhulu au aknisu. Sasa manake kwanza tunataka baraka kwa kwanza na bismillah, ili liwe jina la Allah ndilo limetangulia. Kwa hiyo kitendo hapa ambacho unakifanya wewe kinatakiwa kichelewe kwa ajili ya kutaka baraka na kutarajia kheri. Wa huqqa lahu an yuqaddama, na imestahiki jina hilo kutangulizwa. Njia ya pili au sababu ya pili, liifadati alhasri, kuonyesha kule kufunga na kufanya takhsisi, kuhusisha. Alhasri ni adhabti wa takhsisi. Tunatanguliza jina la Allah, kitendo tunakileta kikiwa kimechelewa, liifadati alhasri, ili ilete faida ya kuhusisha. Manake ukisema tuarambare maneno ya Sheikh hapa, wadhalika, na hilo, lianna ta'khira al-amili, kwa hakika kutanguliza kuchelewesha kitendea kazi fulani, Kuchelewesha kwa kitendea kazi, yufidu alhasra, kinafidisha kufunga na kuhusisha. Fa inna taqdima, kanuni hiyo, fa inna, kwa hakika, taqdima, kutanguliza, ma, kitu ambacho haquhu ta'khiru, haki yake kitu hiko ni kichelewe, yufidu alhasra, inafidisha kufunga na kukihusisha kitu, na kuhusisha. Fa idha qulta, utakaposema bismillahi aqra'u, ni kwa jina la Mwenyezi Mungu tu ninasoma, taayana, hapo itakuwa iko wazi, annaka, ya kwamba wewe taqra'u, unasoma, bismillahi, kwa ajili ya jina la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu tu, la bismi ghairihi, na si kwa jina la asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Wa nahnu, na sisi, qaddarnahu, tumekadiria hiyo fi'li ambayo imeondolewa, munasiban lilmaqami, ikiwa inaendana na sehemu husika. Kama sehemu ya kusoma basi tunakadiria kitendo aqra'u, kama sehemu ya kuingia bismillah adkhulu. Kwa nini? Li'annahu, kwa sababu kukadiria hiyo fi'li ambayo inaendana na sehemu husika, adallu ala almaqsudi, ndiko kuna kadiri, kunaonyesha zaidi makusudio. Waliannahu, na kwa sababu la yakhturu, haingii, la yadkhulu, haingii fi dhihni almubasmili, kwenye ubongo na akili ya mtu anayesema bismillahi, illa hadha taqrir, isipokuwa hii haya makadirio ambayo sisi tumeyafanya. Hili ndilo ambalo linaingia haraka kwenye akili ya yule anayesema bismillah. Mithaluhu, mfano, lau annaka sa'alta rajul, lau wewe unamuuliza mtu, alladhi qala inda alwudhu'i, ambaye amesema wakati wa kutawadha bismillah, akasema hivi bismillah wakati yeye anaanza kutawadha. Ani taqdir, lau utamuuliza makadirio fi qawlihi, pale aliposema bismillah, la qala, basi angelikujibu mtu huyo bismillah atawadhau. Ushaona sasa? Walau qala qailun, na law atasema mtu ana uridu an uqaddira almutaalliqa, mimi nataka kukadiria hicho kilicho fungamana na bismillah, yani abtadiu, maana yake bismillah abtadiu, akakadiria hii fi'il ambayo ni abtadiu. Fa innana naqulu, manake bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu ninaanza. Mtu akakadiria fi'ili hii abtadi, na akaacha kukadiria fi'ili ambayo munasibu lilmaqami. Fa innana, basi sisi naqulu, tutasema la basa bidhalika, hakuna shida kwenye hilo. Kama umeamua kukadiria abtadiu sawa, hamna neno. Lakini abtadiu, lakini hii fi'lu abtadiu fi'lun amun, ni fi'li ambayo inaenea, yashmalu ibtidaaka, fi'li hii inakusanya kuanza kwako wewe bila akili kula, walwudhu, inakutawadha, wanadhmi, na kutunga. Wa kama qulna, na kama tulivyosema, fa inna hadha taqdir, hakika haya makadirio, la yatabadaru, hayaingii kwa haraka, ila dhihni almubasmili, kwenye akili ya mtu yule anayesema bismillah. Mtu anayesema bismillah, ukimuuliza kwa nini umesema bismillah, maana yake ninaanza kutawadha, ninatawadha kutaja jina la Mwenyezi Mungu au kwa msaada wa jina la Mwenyezi Mungu. Sawa. Kama mtu anaingia so bismillah, maana yake ninaingia hii sehemu kwa kutaka msaada kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sawa. Hili ndilo ambalo linaingia kwa haraka kwenye akili ya yule anayesema bismillah. Ama ism, ama ismun, ama hii ismi, kuna ba'u harfu jar, alafu kuna neno ismi, bismi ile. Sasa hili neno ismun, fayaquluna, wanasema wanachuoni, innahu, hili neno ismu, jina hili mushtaqun, limechimbuka, minasumuwi, kutokana na mzizi wa neno ambalo linaitwa asumuwi. Wa huwa al-ulu, na maana ya asumuu ni al-ulu, ule ujuu. Waqila, lakini pakasemwa kauli nyingine wanachuoni akasema neno ismu minasimati linatokana na neno asima, na asima wa hi ala alama, maana yake ni alama. Ndio maana kule Allah akasema sanasimuhu ala al-khurtum, tutamweka alama ya pua. Inna balawnahum hinama kana yadhkuru qissata ashabi aljanna la'allakum tadhkurun.
Walismu mahma kana ishtiqaqu, jina na jina vyovyote itakavyokuwa chimbuko lake, fa innahu yuradu bihi huna, kwa hakika jina linakusudiwa hapa kullu ismin min asma'illah, kila jina katika majina ya Allah. Yaani unaposema ninaanza kusoma kwa kutaka msaada wa jina la Mwenyezi Mungu, jina gani? Makusudio hapa ni kila jina la Mwenyezi Mungu, lolote lile jina la Mwenyezi Mungu, basi mimi ninaanza kitu hiki kwa kutaka msaada na majina hayo yote ya Mwenyezi Mungu. Alhusna, yaliyokuwa mazuri. Ai, anakusudia annahu la yuradu bihi ismun wahidun, hakukusudiwi pale unaposema bismi, hakukusudiwi ismun wahidun, jina moja, biainihi, peke yake lenyewe tu peke yake. Ma annahu mufrad, hata kama neno ismi limekuja mufrad, lakini haikusudiwi jina moja. Lianna alqaidata, kwa sababu kanuni ya kiusuli inasema anna almufrada almudafa, hakika mufrad ambaye ni mudhafa amefanywa idhafa, mufradi atakapofanywa idhafa yufidu alumuma, inafidisha kuenea. Na ndio maana sisi tunamshangaa sana mtu anayesema Mtume alienda kule Mi'raj, Isra na Mi'raj kiroho, hakwenda kimwili. Tunamkataa kwa sababu ukiangalia ile ibara Allah ametumia mufradun mudhafun, na kaida inasema yufidu al-umum, inafidisha kuenea. Kwa mtume alienda kimwili na kiroho na kimacho na kikichwa na kila kitu alienda nacho huko, sababu Allah anasema subhanalladhi, subhana utakasifu, alladhi ni wa Mwenyezi Mungu ambaye asra, alimpeleka wakati wa usiku, biabdihi, mja wake. Hii neno abdi ni mufradun, alafu ni mudhafu, alafu imeegemezwa kwenye hau, tufidu lumum. Kwa hiyo alimpeleka kiroho, kimwili, kiakili, yani kila kitu alimpeleka. Kwa hiyo tunamkataa, alete ushahidi mwingine kuwa mtume alienda kindoto au sijui kiroho sijui kinini kiimani. Kwa hiyo fidu lumum. Fabidhalika, kwa sababu hiyo, yalzamu min qaulina, inalazimu tunaposema sisi bismillahi, an yakuna la maana, iwe maana bikulli ismin min asma'illahi alhusna, iwe maanake tunataka msaada kwa kila jina katika majina ya Allah mazuri yaliokuwa mazuri. Kwa maana kusema bismillah, maanake ninataka msaada kwa majina yote ya Mwenyezi Mungu, si jina maalumu moja. Walihadha tajidu alqaila, na kwa sababu hiyo utamkuta msemaji au mwenye kusema bismillahi, akiwa anasema neno hili bismillahi, la yakhtur bibalihi, haingii kwenye akili yake ismun, jina muayyan maalum, karrahmani, yani kama vile hili jina la Allah hapa ninalokusudia ni Arrahman au Arrahim au Alghafur Walwadud Washakur, wa nahwu, na mfano wake. Bal huwa yuridu al-umuma, bali msemaji wa neno hili bismillah anakusudia majina yote. Wadullu ala dhalika, na linaonyesha hilo, ay ala anna al-mufrad, ya kwamba mufrad al-mudhafa, mufrad ambaye ni mudhafa amefanywa idhafa lilumuma, anafidisha kuenea, linaloonyesha hilo au ushahidi wa kanuni hiyo, kauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ambayo ametumia mufradi lakini makusudio ni kuenea au wingi. Allah anasemaje? Wa in ashartiyya hiyo ta'uddu fi'lu sharti, fi'lun mudhari'un fi'lu shart majzumun bi in, sawa. Wau aljamaa ndio fa'il. Wa in ta'uddu, na endapo, if in if, okay. Ikiwa mtahesabu ni'mat Allah, neema ya Allah au neema za, kwa sababu wingi wa neno ni'matun ni ni'am. Allah hajasema wa in ta'uddu ni'am Allah, ametumia neno mufrad lakini amelifanyia idhafa, sababu ni'ma ni'mata ni mudhafun, alafu lafdhul jalala ni mudhafun ilayhi, lakini tafsiri vipi? Neema za, maana ni wingi. Kwa hiyo tabia bismillah pale wewe unataka msaada kupitia majina yote ya Mwenyezi Mungu unayoyajua na usiyoyajua. Wa in ta'uddu, na ikiwa mtahesabu ni'matallahi, neema za Allah, basi jawabu lake la tuhsuha, hamwezi kudhibiti idadi ya neema za Allah. Surat Ibrahim aya nambari 34. Walau kana almuradu ni'matan wahida, lau ingelikuwa makusudio ni neema moja, lama qala la tuhsuha, asingesema hivyo, kwa sababu kama neema moja, kwa nini usidhibiti? Yani ukihesabu neema moja Mwenyezi Mungu, kwa nini usidhibiti? Maanake haziwezi kudhibitika kwa sababu ni nyingi. Idhan, hivyo basi, falmaana, maana yake abtadiu, ninaanza bikulli ismin, kwa msaada, kwa kutaka msaada wa kila jina min asmaillahi, miongoni mwa majina ya Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, mwenye utukufu. Walba'u, na ile ba kwenye neno bismi, ile bau ya bismillahi, ahia lilisti'anati, je ile ba ni kwa ajili ya kutakia msaada au lilmusahaba, au ni ba ambayo inaonyesha ukaribu na kule kushikana? Sababu ba saa zingine inaonyesha ukaribu na saa zingine inaonyesha kushika. Mfano ukimwambia mtu saanamu bika, nitalala pamoja na wewe, yani inaonyesha ile mulasaka na mulazaka ile na alqurbu, kule kushikana na ukaribu. Inawezekana mutashikana au mkaonekana ikawa tu umelala naye kwa ukaribu. Sasa hapa inafidisha nini? Hii ba ni kwa ajili ya kuombea msaada au ni kwa ajili ya kuonyesha ukaribu na kushikana? Hunaka man qala, wako wanachuoni waliosema innaha lilisti'ana, ile ba ni ya kutakia msaada, ya kuombea msaada. Wa minhum, na wako miongoni mwa wanachuoni man qala, waliosema innaha lilmusahaba, ile ba ni kwa ajili ya kuonyesha ukaribu na kule kushikana. Wa mimman qala innaha lilmusahaba, na miongoni mwa wanachuoni ambao wamesema innaha, ile ba lilmusahaba ni kwa ajili ya kushikana na kuonyesha ukaribu. Az-Zamakhshari, ni huyu mwanachuoni Az-Zamakhshari sahibu al-Kashafi, mwenye kitabu ambacho kinaitwa Al-Kashaf. Wa huwa mu'tazili, na huyu mtu alikuwa ni Mu'tazila, ana itikadi za Mu'tazila. Mu'taziliyun min al-Mu'tazila, alikuwa ni Mu'tazil miongoni mwa wale Mu'tazila au mwa watu wa madhehebu ya Mu'tazila. Wa kitabuhu al-Kashafu, na kitabu chake hiki ambacho kinaitwa Al-Kashafu, fihi, kuna ndani yake i'tizaliyat, fihi i'tizaliyatu, kuna mambo itikadi nyingi za kimu'tazila, kathiratu, nyingi. Qad la yastati'u an ya'rifaha kullu insan, qad la yastati'u, huenda asizifahamu itikadi hizi, huenda asiweze an ya'rifaha, kuzifahamu itikadi hizi, kullu insan, kila mtu. Hatta qala al-Balqini, mpaka akasema huyu Balqini, al-Balqini, akhrajtu min al-Kashafi, nimeondoa au nimetoa ndani ya kitabu hiki Al-Kashaf i'tizaliyat, zile rai na itikadi za Mu'tazila, za kimu'tazila zile, bilmanaqish, kwa kifaa maalum, sababu almanaqish ni kifaa maalum kwa ajili ya kuondolea vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo anakusudia yeye kwamba yani kutoa makosa kwenye kitabu hiki ametumia nguvu kubwa na juhudi kubwa, kwa sababu ni makosa ambayo ni madogo madogo ambayo asiyekuwa mwanachuoni hawezi kuyaona, yamejificha sana. Wa hadha yadullu, na hili inaonyesha ala annaha khafia, kwamba itikadi hizo za kimu'tazila za kimakosa hizo khafiyatun, annaha khafiyatun, kwamba ni hizo itikadi zimejificha. Wazamakhshari rajaha, na huyo alimamu Zamakhshari rajaha, ameipa nguvu anna albaa, kauli ya kusema kwamba ba lilmusahaba ni kwa ajili ya kuonyesha ule ukaribu na upamoja. Maa anna dhahira, pamoja na kuwa lililodhihiri annaha, ya kwamba hii ba lilisti'anati ni kwa ajili ya kutakia msaada, lakinahu rajaha, lakini Sheikh Az-Zamakhshari ameipa nguvu ya kusema almusahabata, kwamba hii Ba ni lilmusahaba, kuonyesha kushikana na ule upamoja. Lianna almu'tazila, kwa nini sasa? Kwa sababu hawa mu'tazila yarauna, wao wanaona kwenye itikadi zao, anna al-insana, ya kwamba mwanadamu mustaqillun, anajitegemea mwenyewe, biamalihi, katika kufanya mambo yake, matendo yake. Fa idha kana mustaqillan biamalihi, sasa ikiwa mwanadamu ana uwezo wa kujitegemea mwenyewe kwenye kufanya mambo yake, fa innahu la yahtaju lilisti'anati, hakika mwanadamu huyo au mtu huyo hahitaji kuomba msaada wowote. Lakini la shaka, hakuna mashaka, anna almurada bilba'i, ya kwamba makusudio ya ba hapa kwenye bismillah, makusudio huwa listi'ana. Alisti'ana ni ba ambayo imetumika kuombea msaada, allati, ba ambayo tusahibu kulla alfi'li, inaambatana kila kitendo. Fahiya fil asli, ba hii kwenye asili lilisti'ana ni kwa ajili ya kuombea msaada. Wa hiya musahibatu lilinsan, na ba hii inakuwa inaambatana na inashikana na mwanadamu. Min awwal alfi'li, kuanzia mwanzo wa kitendo chake anavyoanza kufanya, ila akhirihi, mpaka mwisho wa kitendo. Waqad tufidu ma'nan akhar, waqad tufidu ma'nan akhara, inaweza ikafidisha hii ba maana nyingine. Wa huwa tabarruku, kutaka baraka. Idha lam nahmil at-tabarruka ala al-isti'ana, hapo itakapokuwa hatujaichukua hii maana ya kutaka baraka na kuomba baraka, tukaweka ndani ya kuomba msaada. Wanaqulu, na tunasema kullu musta'inin, kila mtu anayeomba msaada bishaiin, kwa kitu fulani, fa innahu mutabarrikun bihi, yeye anataka baraka kwenye kile kitu. Kwa hiyo hii atabaruku, kuomba baraka, pia iko ndani ya al-isti'ana. Na aliposema bismillah, lile neno Allah, lafdhul jalala ile, anasema lafdhul jalala ni lafdhi tukufu. Lafdhi hiyo ambalo ni Allah, ambalo ni tukufu, alamun ni specific name, ni jina maalum la Mwenyezi Mungu, ala dhati al-aliyya, ambalo lina kusudia au ni jina maalum la dhati tukufu ya Allah. Wala yusama bihi ghairuhu, na wala haitwi kwa jina hili Allah mwingine asiyekuwa Allah, ila tumika kwa yeye tu peke yake. Wa huwa mushtaqun, na jina hili limechukuliwa min al-uluhiyya, kutoka katika hili neno al-uluhiyya. Asili ya neno Allah limechukuliwa kutoka kwenye neno al-uluhiyya. Wa asluhu ilahu, na asili ya neno Allah lilivyochukuliwa kutoka kwenye uluhiyya, asili yake ilikuwa ni ilahun, lakin hudhifat alhamza, lakini ikaondolewa hamza, wa uwidha, na ikawekewa badali anha ya hamza bi al, hii neno hii alifu na lam, fasarat Allah, ndio ikawa Allah sasa. Waqila, lakini imesemwa pia asluhu, asili ya neno Allah al-ilahu, kutoka kwenye neno al-uluhiyya, asili yake ikawa al-ilahu, sio ilahu kama tulivyoona hapa nyuma. Wa anna al, na hii alifu na lam maujudatun, ilikuwepo fi binaihi, katika mwanzo wa jengo lake, min al-asli, katika kwenye asili. Wa hudhifat al-hamzatu, ikaondolewa hii hamza ya al-ilahu hii ambayo iko katikati, litakhfif, kwa ajili ya kuleta uwepesi. Kama hudhifat minan nasi, kama ilivyoondolewa kwenye neno annasi, hamza imeondolewa. Wa asluha, na asili ya neno annasi ilikuwa ni al-unasu, ikaondolewa hamza ikawa annas kwa ajili ya takhfif. Kwa hiyo al-ilahu ikaondolewa hamza ikawa Allah. Wa kama hudhifat al-hamza min khairin wa sharri, kwenye neno khair wa sharri, kwa sababu hizi ni ismu tafdhil. Hii khair ni ismu tafdhil na hii sharri ni ismu tafdhil. Kwa hiyo imeondolewa hamza hapo, asluha akhyaru wa asharri, asili yake ilikuwa yanasomeka hivyo. Wa maana Allah, na neno maana neno Allah maakhudhatun min al-uluhiyya, hili neno limechukuliwa kutoka kwenye hili neno al-uluhiyya. Wa hiya ta'abbud, na al-uluhiyya maana yake ni kuabudu, bihubbin, kuabudu huku kukiambatana na mapenzi, bao tumefanya lilmulasaka hapo, kukiambatana na mapenzi, wa ta'dhimi, na kutukuza kile unachokiabudu. Yuqalu, panasemwa Aliha ilaihi, ikiwa inakusudiwa nini? Ishtaqa ilaihi, amemmiss, maanake ishtaqtu ilayka, maanake I miss you. Wa ahabbahu, na amempenda, kwa hiyo amemtamani na amempenda. Wa anaba ilaihi, na amerejea kwake. Wa adhamahu, na amemtukuza. Fahiya mushtaqatun min al-uluhiyya, hili neno limetoka kwenye neno al-uluhiyya. Neno Allah limetoka kwenye neno al-uluhiyya. Wa hiya, na hili neno al-uluhiyya maana yake al-mahabbatu, ni mapenzi, wa ta'dhimu, na kutukuza. Wa alayhi yakunu ilahun bimaana ma'aluhu, na kwenye maana hii basi inakuwa neno ilahun kwa maana ya ma'aluhun, ay maabud, mwenye kuabudiwa. Kwa maana hii ya kusema al-uluhiyya maana yake ni mahaba na kutukuza, basi neno ilahun inakuwa maana yake ni maaluhu, maana yake maabudun, mwenye kuabudiwa. Anauliza swali Sheikh Uthaymeen, wa hal fi'alun ta'ti bimaana maf'ulin? Sababu neno ilahun limekuja katika wazni wa fi'alu. Anauliza, je, neno fi'alun, neno litakalokuja katika wazni wa fi'alun inakuja kwa maana ya maf'uli? Naqulu, tunasema sisi tukiwa tunatoa majibu, naam, ndiyo. Mithlu firashun, mithlu firashi, neno firash bimaana mafurushin, kwa maana ya chenye kutandikwa. Yani firash imekuja katika wazni wa fi'al, lakini maana yake iko katika wazni wa maf'ul. Maana yake firash ni godoro, kinachokusudiwa ni chenye kutandikwa. Na neno binaun bimaana mabenu, jengo, kwa maana ya kwamba ni kitu kilichojengwa. Wa ghiras, huu kitu kilichoota au mmea, au kitu kilichokita, bimaana maghrus, kwa maana kile kitu kimekitwa au kimepandwa. Kwa hiyo inakuja neno fi'al, neno likawa katika wazni wa fi'al, lakini maana yake ikawa katika wazni wa maf'ul. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.